Hiyo. Na mtu akishindwa njia ya kujipendekeza kule anataka kujipendekeza, lazima atafute mtu aseme, unajua watu wanakataa kusikiza kwa sababu ya ule, kwa sababu ya huyu. Toa hiyo fikira mbovu, kwenda ongea na wananchi. Unda na usimamishe chama chako, kuwa na sera zako kama mwanaume, kama Cyrus. Sio kuzunguka huko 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 ukitoa mambo ya upuzi ambaye haipeleki nchi pahali. We want a united country. We want a vibrant democracy. And we want the will of the people to be that that shall prevail. Ama ni namna gani wenzangu? Si ni namna hiyo? Kwa hivyo mimi sitaki kusema mengi, mnajua mimi ni mstaafu. Lakini kusema si mstaafu sio kusema uniingize kidole kwa macho, mimi pia nitakuingiza. Yeah. Yeah. Hatuogopi, hatuogopi, hatuogopi la. Yeah. Tuheshimiane, tuheshimiane. Si ni namna hiyo? Cyrus aliheshimu wote. Yeah. Mimi namheshimu, naheshimu chama chake, wale wengine wafanye hivyo hivyo. Hiyo ndio njia ya kujenga taifa letu, lakini sio siasa duni. Kwa hayo machache na mengi nasema kwa familia, tukiwa pamoja na rafiki yangu hapa Gideon, tunajua pia sisi vile tutasaidiana. We will not forget you. We've been actually talking about it. Na tutajua hata sisi ni wapi ambapo tutaweza kusaidia na kuhakikisha ya kwamba tunasimama pamoja nanyi. Kwa ndugu yangu nasema lala salama, upumzike kazi mingi ambayo umefanya, na sisi na Wakenya kwa jumla hawatakusahau. Mungu na wabariki, asanteni sana.